Uko tayari kufa?
Niko tayari.
Uko tayari kufa?
Niko tayari kufa kuitetea ardhi yangu ya Seita.
Uko tayari kufa?
Niko tayari kufa.
Utakufa, utakufa kifo kizuri sana mbele ya wanahimaya wanakuona unapokufa. Nakuua kwa mkono wangu mimi.
Agwe mwana gwe, agwe mwana gwe, agwe mwana.
Odi, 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 odi.
Agwe mwana gwe.
Odi mganga, odi.
Heshima yako e mtawala wa himaya ya Seita.
Nimepokea mganga mkuu wa himaya ya Seita.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi nimekuja na shida kidogo.
Shida gani tena mtawala wangu? Mbona unanitia wasiwasi?
Jana usiku nimelala nikaota ndoto mbaya sana, ndoto ambayo mimi nanyang'anywa utawala. Imenishtua, nikaona nitakwenda kwa mganga atanisaidiaje. Kwa hiyo nimekuja hapa, unanisaidiaje kuhusu hilo?
Mtawala wangu, hili jambo ni zito sana.
Eh?
Jambo ni zito mtawala wangu, ni ngumu.
Sasa mganga, mimi nimekuja kwako unisaidie, unasema wewe huliwezi. Kwa nini?
Kazi ngumu sana.
Wewe ndio mganga wangu naikutegemea. Sasa unaposema kwamba ili swala ni zito, unanisaidiaje hapo sasa mimi?
Mtawala wangu, hili jambo mimi siliwezi.
Kumbuka mganga, unaongea na nani? Mimi ni mtawala katika himaya ya Seita. Sasa unaponiletea kauli zako mbovu, sikuelewi. Mganga, kumbuka mambo mangapi nimekufanyia wewe. Kumbuka vitu vingapi nimekuahidi na nikakupa. Fanya kila linalowezekana na nitaendelea kukupa iwapo tu utatimiza hili ninalolitaka mimi, nitakupa.
Sawa, nimekuelewa mtawala wangu, ila nakupa sharti.
Masharti gani tena hayo mganga?
Inatakiwa umtafute mtu alo safi, yaani namaanisha mtu ambaye damu yake haijawahi mwagika ndani ya uso wa dunia hii.
Nitampata wapi huyo mtu safi? Au nitamjuaje mimi? Maana wewe ndio mwenye maono, sio mimi.
Mimi kazi yangu kukupa tu sharti, wewe kazi yako nenda ukalitimize.
Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi hilo.
Inatakiwa utekeleze.
Asante sana.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olileanya.
Mbona hivyo kaka, napanga wapi tena? Najua hili.
Dada.
Abe kaka.
Mimi naelekea msituni kukata kuni.
Na mimi hapa najiandaa, nataka niende kisimani.
Dada, pumzika. Mimi nikitoka kukata kuni nitakuja kusaidia kuteka maji. Wewe leo kazi yako ni kupika tu.
Hapana kaka, nitaenda. Hizi kazi ndogo ndogo tunasaidiana.
Dada, pumzika. Na hali kama hii napaswa kupumzika. Mimi majukumu haya niyafanye mimi.
Hapana kaka, nitaenda tu kakaangu, hata usijali. Huu mtungi mdogo hivi haunishindi kubeba.
Dada, nisipokuonea huruma wewe, nitamuonea huruma nani?
Basi sawa, nitabaki.
Mimi nakwenda.
Heshima yako mtawala wa himaya hii ya Seita.
Nimeipokea. Mtabiri wangu wa himaya hii ya Seita,
Nakusikiliza.
asante sana. Mtabiri wangu, wewe ndio unaniangalia mambo yangu mengi ya usoni na kuamini katika kuniambia mambo yangu kwenye utawala wangu. Nataka nikuulize swali sasa, nini maana ya mtu safi? Walinzi wangu, naomba mnisubiri kidogo, naongea na mtabiri. Ndiyo mtabiri wangu.
Heshima yako Nyaboke.
Nimeipokea. Heshima yako Dora.
Nimeipokea. Nyaboke, unaelekea wapi sasa?
Nadhani unaiona kamba, naelekea polini kukata kuni.
Lakini kwa sasa hairuhusiwi mwanahimaya yoyote kwenda kukata kuni.
Kwa nini unasema hivyo Dora?
Kwa sababu himaya yetu imechafukwa.
Unamaanisha nini kusema imechafukwa?
Wanahimaya bado wanaendelea kufa.
Vifo hivyo vinatokeaje? Je, watu wanavyokufa wanalaluliwa na wanyama au?
Hapana. Inasemekana kuna watu ambao wamevamia himaya hii, na ndio hao watu ambao wanawaua wanahimaya wa hapa na si wanyama.
Na vipi kuhusu Mtawala? Anafahamu kuhusu hili?
Kuhusu Mtawala sidhani kama ana taarifa hii, maana jambo kubwa likitokea lazima la mgambo lilie, lakini mpaka sasa halijalia la mgambo.
Na vipi kuhusu wanahimaya wengine? Wanafahamu kuhusu taarifa hii au ni wewe tu na mimi?
Kuhusu wanahimaya wengine sidhani kama wanafahamu hili, maana mimi ndo kwanza nasikia sasa hivi.
Asante kwa taarifa Dora. Nadhani hata mimi nishagaili kwenda huko polini, nitabaki tu nyumbani.
Basi sawa, acha na mimi niende nyumbani.
Haya, bye, karibu tena.
Haya, kuwa makini.
Haya, tembea salama.
Nyi watoto,
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ ije ụwa m?
Mbesigwa, mnaenda wapi?
Naenda kwa mama.
Alafu mbona mnalia?
Kuna mtu kaja kumwambia mama dada amefariki.
Ha!
Adịrị m mma.
Dada yenu amefariki?
Ndio.
Basi poleni.
Rudini nyumbani mkapumzike, mmesikia?
Mimi namfuata mama.
Wewe hauogopi kufa kama dadako?
Mimi naogopa. Mama kaenda kutoa taarifa kwa mtawala.
Sasa hivi himaya imechafukwa. Twendeni nyumbani niwapeleke. Mmesikia?
Sawa.
Ah, twendeni. Poleni, mmesikia?
Ga-adịrị m mma o. Ebe Chukwu kwuru ya o, ekwere m kwesị ike o.
Sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge nikulilalila chaka miyangu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge nikulilalila chaka mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge nikulilalila chaka miyangu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge nikulilalila chaka mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge nikulilalila chaka miyangu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge mienu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge kulilalila chaka miyangu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge miyangu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge nikulilalila chaka miyangu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge wamtoela sengenge miyangu ulilai. Ulilai wamtoela sengenge.
Unajua nini? Nakumbuka tu na muda mfupi nimpoteza dada yangu mpendwa. Hii inakaa vibaya sana. Lakini haya matukio yote hayatoki mbali, ni hapa hapa kwenye himaya yetu. Na mhusika mkuu akawa ni mtawala.
Ah, mimi siamini katika hicho. Kwa maana mtawala hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sina uhakika na hilo. Kwa mambo yanayoendelea hata uongozi haushughuliki na hilo.
Mimi niacheni niende nikafanye shughuli zangu.
Sawa.
Vipi? Na wewe huamini hicho nilichokisema? Hapana.
Nyenye
Digoya.
Nyenye,
Digoya.
Wanahimaya hii ya Seita nimeitisha kikao hichi ghafla mno. Nimeitisha ghafla kwa sababu moja. Himaya yetu ya Seita sasa hivi imeharibika, vifo, upotevu wa wanahimaya wanapotea, mambo mabaya mabaya yanatokea, hata mimi nayaona, yanasikitisha sana. Sasa tuchangie mawazo, maana mimi siwezi kuwa mtawala bila nyinyi. Nyinyi ndio mnanipa nafasi ya mimi kuwa mtawala. Tunafanyaje hii hali mpaka ikae vizuri? Naomba mmoja mmoja atoe wazo lake, au sio walinzi wangu? Karibuni sana wana Seita, ongeeni kwenu huru, mimi ndo mtawala wenu, ongeeni.
Samahani mtawala wa himaya ya Seita, tulikuwa tunaomba ututafutie ufumbuzi wa hili swala, maana watu wanauawa bila sababu na inaonyesha dhahiri kwamba wanauliwa na watu, si kwamba wanauliwa na wanyama, maana hawakutwi na majeraha ya kulaluliwa, ila wanakutwa na majeraha ya kuchomwa mikuki ama visu. Je, unaweza ukatuambia hili swala limekaaje yani?
Sawa sawa, umesema vizuri sana mama, na ndio maana nimeitisha kikao hiki tuchangie mawazo. Umenielewa? Mwingine ndiyo hapo mama. Mbona wanaume vipi hamjitokezi?
Asante kwa kunipa nafasi hii mtawala wangu. Mi naona matukio yanatokea ni ya watu wa humu humu kwenye himaya yetu, kwa sababu kama wangekuwa wanafanya matukio haya ni wageni, tungejua kwa haraka zaidi. Hivyo tunakuomba mtawala wetu ulifanyie uchunguzi hili kwa umakini na uharaka zaidi, kwa sababu tunaenda kupotea watu wote.
Asante, nimelipokea hilo. Mwingine jamani, wanaume mbona hamjitokezi? Hapana, wanawake siwezi nikachagua wote watatu hapa pana. Ndiyo bwana, wewe nakuona ni mtu mwenye hekima, huna matatizo aina yoyote, unaweza ukatutengenezea imada. Karibu sana, karibu.
Mtawala, mimi naona kabisa uongozi ndio unahusika na haya matukio, kwa sababu kila tukifika wakati wa kubadilisha uongozi, haya matukio ndio yanatokea zaidi.
Ina maana unaamua kuchafua uongozi, si ndio?
Hivyo ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo. Unajiamini kusema hivyo mbele ya mimi mtawala, unasema maneno kama hayo?
Hapana mtawala, uongozi unajua hili.
Kijana, sasa naanza kukuangalia kwa jicho lingine. Kweli mbele za wana himaya unasubutu kuchafua uongozi wangu? Wewe unajiamini? Wewe unajiamini vipi? Unanichokoza?
Kweli ndio huo.
Ah! Walinzi! Walinzi! Kamata haraka, weka ndani.
Wewe ni nani na nani kakupa ujasiri wa kuongea maneno kama yale machafu mbele yangu? Nani?
Mtawala wangu, mimi ni mwanahimaya tu wa kawaida, lakini nimejikuta tu napatwa na huruma dhidi ya haya mambo yanayotokea kwenye himaya yetu. Hivi juzi tu kumbuka nimempoteza dada yangu.
Kwa hiyo dada yako ameuliwa na huu uongozi wa Seita, si ndio?
Mtawala wangu, sijamaanisha hivyo.
Kumbe unamaanisha nini?
Ninyi ndio mnaosimamia himaya hii, hivyo basi mimi naumia kuona vifo vinaendelea na nyie hamfuatilii. Hivyo basi kama sio nyie ni wakina nani?
Sasa nataka nitoe mfano kwako, kwa wana Seita wote wajue kwamba mimi mtawala wa aina gani. Nitakuua, nitakupa adhabu ya kuua, na utakaa hapa mpaka siku nitakayoamua.
Niko tayari kufa.
Uko tayari kufa?
Niko tayari.
Uko tayari kufa?
Niko tayari kufa kuitetea ardhi yangu ya Seita.
Uko tayari kufa?
Niko tayari kufa.
Utakufa, utakufa kifo kizuri sana mbele ya wanahimaya wanakuona unapokufa. Takuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Walinzi, hakikisheni huyu asitoke, nitamuua mbele ya wanahimaya. Mdomo unaponza kichwa. Wewe si msemaji, mdomo wako utakuua.
Heshima yako mtawala wa himaya ya Seita.
Nimeipokea wasichana warembo wa himaya ya Seita. Hamjambo?
Hatujambo.
Naona mnatoka kutafuta kuni eh?
Ndiyo.
Asante sana. Amna lolote la kuongea? Maana tumekutana hapa.
Hapana.
Kila kitu kiko sawa?
Ndiyo.
Asante sana. Mabinti hawa shupavu sana. Haya basi, mnaweza mkaendelea na safari yenu. Pekeni mkapike mapema eh? Asante. Haya, asante sana, piteni.
Jamani, hivi mtawala haoni vifo vinavyoendelea hapa kijijini?
Ah bwana, kwa nini asijue? Wakati kifo ni kama ngoma, kila mtu lazima ajue.
Lakini kwa nini vifo vyote vinavyotokea ni kwa mama wajawazito tu?
Au
Mtawala hapendi tuongezeke katika hii himaya.
Nyenye nyenye, wana himaya wangu wa himaya hii ya Seita, mlinituma niitishe kikao kingine, mimi nimekiitisha hii leo. Mnawasikiliza, mnasemaje? Ehe, hapo bwana.
Mtawala wa himaya ya Seita, mara ya kwanza tulikuita kwa sababu ya vifo, lakini bado vifo vinaendelea.
Uongozi wa himaya hii ya Seita unafanya kazi kubwa sana na unafanya kazi vizuri tu. Wewe huoni kama vifo vimepungua hivi sasa? Vifo vimepungua.
Watu wanakufa kila siku mfalme.
Mnasema vifo vimepungua. Mwingine hapo.
Mtawala wa himaya hii ya Seita, tunaomba utusaidie, maana vifo vimezidi, vinatokea kila wakati, hasa kwa sisi wanawake tunapata uoga sana kutembea peke yetu, maana tunaogopa. Hii hali inatutisha sana.
Vipi
Mtawala, vifo bado vinaendelea. Mtawala, tusaidie babangu, tusaidie. Watu wanaenda, watu wanakwisha.
mama? Hebu nyamaza, nyamaza kwanza, nyamaza, nyamaza mama. Uongozi upo kwa ajili yenu. Uongozi unafanya kazi vizuri sana, vifo vitapungua mama.
Tusaidie, tutatoka wapi?
Tunafanya kazi.
Wanaisha, wanaisha babangu.
Hii ni changamoto ya muda tu, lakini naamini kabisa vifo vitapungua.
Tusaidie. Mtawala mwenye himaya anahangaika. Angalia na wewe kufanyaje? Baba yangu msaidie. Kafanyaje?
Nimsaidie wakati kafanya makosa mama,
Msamehe, msamehe baba.
nimsamehe.
Msamehe.
Ameutukana uongozi wangu,
Tusaidie, tunakutegemea wewe baba.
nimsamehe wakati ameutukana uongozi wangu mimi.
Msamehe, msamehe baba. Hata wewe kama mwanangu nimetoka kumpoteza mwanangu.
Amefanya makosa. Hebu tusikilizane mama, umekuja tubishane au?
Hapana, naomba, nakuomba msaidie baba kwa ajili yangu, msaidie kwa ajili yangu, naomba msamehe kama yule mwanangu, msamehe baba, msamehe.
Amefanya makosa yule, lazima nimwadhibu kifo. Unataka nimsamehe? Unataka nimsamehe? Sawa basi, kama unataka nimsamehe, naomba unyamaze.
Asante, asante,
Nyamaza sasa, lakini asirudie makosa.
asante.
Ukitoka hapa uongozane naye, asirudie tena makosa.
Oh, asante.
Mama, nakusikia. Kwa heshima yako. Na walinzi, mwacheni huyo, mwacheni, mwacheni, mwacheni,
Asante, asante mtawala, asante, asante.
mtoeni nje. Kwa heshima yako mama, mimi namwachia yule.
Oh, asante mtawala, asante.
Asante mama, unaweza kwenda kukaa kule. Nafikiri tumeshamaliza wana himaya, hakuna cha kuendelea. Nyenye nyenye, haya, tawanyikeni. Mama, tawanyika.